Bernard Morrison atakwenda kuwa ni pale pale ambako sasa mmefanya mambo yenu yote yameshindikanika, you have no way out, ndipo unaweza kwenda kumtumia, pengine akatumia kipaji ambacho anacho kwenda ku rescue situation. Kwa hiyo
Yanga wanaingia katika mchezo wakiwa na rekodi ya kupoteza mara ya mwisho dhidi ya Rivers United nyumbani na ugenini. Kuingia na kujiamini zaidi, kuitaka ama kulipa au kuweka heshima kwa kile ambacho walifanyiwa, huoni kama itapunguza kitu kwa Young Africans?
Hii kitu nilikizungumza hata katika mechi ya kabla ya Simba na Yanga kwamba kwenda na kisasi, kwenda na matamanio ya kutaka kulipa kunaweza kukaa kuna positive mind, sawa, positive mind au kukaa kuna negative mind. Itategemeana nyinyi mmeichukuliaje kama timu. Kama wakichukulia kwamba ni sehemu ambayo wanatakiwa waende kujitoa kwa jasho na damu, waende wakapambane wakafia uwanjani ili kuweza kwenda kulipa kile ambacho kilifanyika katika wakati uliopita, hiyo itakuwa ni kitu kizuri. Kwa maana yake nini? Mtaongeza muda wa mazoezi, mtajitoa, mtasikiza walimu, mtakuwa much more committed, mtapambania timu kwa sababu mna kitu ambacho mnataka kwenda mkalipe. Lakini kama watachukulia kwamba ni timu rahisi, kwa hiyo twende tumerelax, haya ni matatizo makubwa ambayo watakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo itategemeana na mtizamo wao wameweka wapi, kwamba Rivers tukutana nao kipindi ambacho tulikuwa tumeanza kujijenga vizuri, lakini bahati mbaya kuna baadhi ya wachezaji wao walikuwa hawakuweza kuwatumia kutokana na mambo ya hati zao za kusafiria na vibali vyao vya kazi, wakaenda wakaondoshwa katika hatua ile 1-0, 1-0. Sasa hizi wamekuwa na kikosi ambacho kimeimarika ndani na nje ya uwanja. Nguvu ya kipesa Yanga wana uwezo mzuri sasa hizi, wana kambi nzuri, wana aina ya wachezaji ambao wanaweza wakapambana katika maeneo yote ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri wakitumia hiyo kitu wakaenda wakajitoa, wana nafasi kubwa kupata matokeo na pengine kuwa ni miongoni mwa timu ya kwanza barani Tanzania kuingia kwenye hatua ya nusu finali katika michuano ya kombe la shirikisho.
Anatajwa Nasreddine Nabi kama ni figa mojawapo muhimu sana kwa Yanga hapa ilipo kwenye msimu huu moja na nusu. Tunakwenda kwenye mechi ambayo itakuwa ina ndani yake hii mechi ina double home and away ambayo kama ina hatima hii. Ni nini ambacho unafikiri Nabi asikikosee? Nabi as kocha asikikosee.
Ukiniambia kipi ambacho asikosee kikubwa, nitasema kwamba kwenye kufanya selection ya kikosi chake cha kwanza. Ujue unapokuwa na kundi la wachezaji ambao viwango vyao vinafanana na wachezaji ambao ni bora, wakati mwingine unajikuta unakosea, sababu una watu ambao wanafanana na wana viwango, na inakuja maswali kwamba kwa nini asingemwanzisha fulani, kwa nini amwache fulani. Kuna wakati unaweza kuona mtu kama Zikia akianzia nje inalipa, kuna wakati anaingia inalipa, kuna wakati anaweza kaanzia nje isilipe. Kwa hiyo unapokuwa na watu kama let's say una Sure Boy katikati, una Mudathir Yahya, una Aziz Ki, ndio aweze kwanza mmoja katikati, una kama kina Bangala, una Aucho, una kina Mauya, mbele una Mzize, una Musonda, una Mayele, una MORRISON, una Moloko, una Kisinda. Kwa ukiangalia ni watu ambao kila mmoja ana kichwa tofauti. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo itabidi awe makini ni kuchagua squad ya kwanza nayo ambayo itakwenda kumlipa, na watu ambao atakwenda kuwachagua basi wakakitimize kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji, kwa sababu kuwa na mbinu nzuri ni kitu kimoja, lakini wachezaji kwenda kutumikia zile mbinu ni kitu kingine. Sio wakati wote walimu wanafungwa kwa sababu ya bad plan. Wakati mwingine wanafungwa kutokana na watu kushindwa kwenda kuimplement zile plan ambazo walikuwa nazo walimu wao.
Kuna mtu anatajwa Bernard MORRISON kwamba nyakati hizi ndio nyakati zake, hata akiwa klabu ya Simba. Yanapokuja mashindano ya vilabu barani Afrika, mara kadha alikuwa anaweza kuichukua Simba mgongoni kwake na akaondoka nao. Red Arrows alikuja hapa na mvua kubwa ikinyesha, bado MORRISON anaonyesha yeye ni nani. Alikwenda na Genda Marine akapiga header ikaipa Simba sare. Inaonekana Bernard MORRISON anazipenda sana hizi mechi za mashindano ya vilabu barani Afrika. Ubora wake amerejea kwenye kikosi, unamuona kama ni silaha ya ziada kwa Nasreddine Nabi ama bado ajikokee moto kwanza?
Nafikiri miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wana vipaji vikubwa ni Bernard MORRISON. Yaani ukizungumza kwa maana ya talent wise huwezi kuacha kumzungumzia MORRISON. Ana uwezo wa hali ya juu, ana ubunifu, nyumbulifu akiwa katika ubora wake. Yaani akiwa kwenye ubora wake, sidhani kama kuna winga ambao unaweza kumfananisha naye katika ligi yetu Tanzania. Yaani akiwa kwenye ubora wake.
Bernard MORRISON.
Yeah, akiwa kwenye ubora wake ndio yupo bora, yani ametrain, fitness yake level iko hali ya juu. Hakuna winga ambaye anaweza kumfikia. Lakini je, kipindi kile ambacho tuko nacho bado hajafikia kwenye ule ubora ambao wengi tulikuwa tumeweza kuona. Amekaa nje kwa muda mrefu, ameongezeka weight, fitness level yake haiko kwa 100%. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akakimbia moja, sawa, akapotea baada ya katano akakimbia tena. Kwa hiyo kwenye mechi kama hizi ambazo zinataka kwenda kutoa Full commitment. Mechi ambazo unakwenda kwenye uwanja wa ugenini ambao itakulazimu ukimbie mara tatu ya mwenyeji, mechi ambayo itakutaka uwe unalinda kama timu na washambulia kama timu, lazima uwe na watu wote ambao wanaweza kwenda kukimbia sehemu kubwa ya kiwanja. Bernard Morrison atakwenda kwa ni pale pale ambako sasa mmefanya mambo yenu yote yameshindikanika, you have no way out, ndipo unaweza kwenda kumtumia, pengine akatumia kipaji ambacho anacho kwenda ku rescue situation. Kwa hiyo sitegemei kwenda kumuona akianza kwenye mechi hii ambayo Rivers wataingia wakiwa na kasi kubwa kwenda kutafuta magoli mapema na mengi. Maana lazima wataka magoli mapema na mengi. Na wewe unakwenda kuzuia pressure, lakini pia ikiwezekana upate nafasi uweze kuitumia. Kwa hiyo lazima uingie na watu ambao watakwenda kutengeneza uwiano kwenye kushambulia na kwenye kuzuia. Na hapo ndiko ambapo nakwenda kuona nafasi ya watu kama kina Jesus Moloko ikienda kupatikana. Kwa maana mchezaji ambaye anaweza akakuofa mikimbio mizuri, lakini anaweza akakuofa kuja kusaidia kwa Juma Shabani pambako anakuwa hapo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo simuoni Bernard Morrison akiingia kwenye mechi hii, isipokuwa kwenye mechi ya marudiano ambapo pengine mgeni anaweza akaja kama second team, anakuja anakaa nyuma anasubiria aweze kuokoa, ndipo anaweza kwenda kumtumia kwa sababu ana vitu binafsi na kwenda kuvitumia na kuweza kupenetrate na either anza akakupatia foul nyingi au kupatia adhabu kubwa kutokana na talent ambazo yuko nayo.
Asante kwa mazungumzo na umelihutubia taifa la Jamhuri ya Wapenda Soka vizuri sana. Kilichobaki ni dua kwa Simba, ni dua kwa Yanga.
Kikubwa ni hicho tu. Mimi binafsi rai yangu kwa wanamichezo wote, kwa maana Simba na Yanga, wale mashabiki, hiki ni kipindi ambacho kama taifa lazima tuweze kuungana, kwa sababu mafanikio ambayo yanapatikana ni mafanikio ya taifa. Kuna wakati Simba alifanya vizuri sana kwa michuano ya kimataifa na kutupelekea tu tuna nafasi ya kuingiza timu nne. Hakuingia Simba mwenyewe kwenye nafasi zote nne, alichukua nafasi yake moja, nafasi tatu zikabaki kwa timu nyingine. Kwa hiyo kuna wakati timu inafanya mazuri kwa manufaa ya timu nyingine. Tuliweza kuona Namungo akipata nafasi, tukaona Geita akipata nafasi. Hiyo yote ni kazi ambayo Simba alifanya na akaweza akatoa ile. Kwa hiyo na wakati huu tumpata wawakilishi wawili, kwa maana Simba na Yanga wanaingia robo finali, moja klabu bingwa, moja kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni wakati wa Watanzania kuweza kushikamana. Leo tukifanikiwa kuingiza Simba na Yanga nusu finali, tutakwenda kuongeza pointi nyingi ambazo zitatufanya tuweze kuwa na uhakika wa miaka mingi ijayo kuwa na timu nne kwenye zile pointi ambazo tutakuwa nazo na kwenda kwa nchi yetu kisoka tuweze kukua, kwa sababu unapokuwa na wawakilishi wengi maana kuna vitu vingi wanakwenda kuvipata. Leo hii akienda Azam, akienda Geita, akienda Namungo, maana yake nao wanapata experience ya kuweza kuona soka la kimataifa likoje. Kwa hiyo rai yangu tu kwa mashabiki wa soka Tanzania, ile mambo yetu ya Simba na Yanga yameshapita. Simba kwa mbabe, ni wakati wa kuweza kuungana kutoa support kwa either Simba anapokwenda kuanza, Yanga akatoe support, na mechi ya Yanga pia Simba akatoe support, ili mwisho wa siku tushuhudie tukiingiza timu mbili katika nusu finali, moja klabu bingwa, moja kombe la shirikisho. Kwa binafsi nawatakia kila la heri katika michuano yao, hasa kwanza na Simba na baadaye Yanga.
Squad waliokuwa nayo, lakini wameondoka hapa wakiwa wana majonzi kidogo baada ya kupoteza mbele ya Mtani. Tuanze na hii, itakuwa inapunguza chochote baada ya kupoteza na Mtani?
Nafikiri sababu inategemeana na maandalizi ambayo watakuwa wameyafanya, lakini na kazi ya viongozi na benchi la ufundi kwenda kwenye mechi inayofuata, kwa sababu siku zote baada ya matokeo ya mechi moja unakwenda kujiandaa kwa mechi nyingine. Ukipata ushindi katika mechi iliyopita, maana yake unakuongezea hamasa, na kama kikosi kinakuwa hakina kazi kubwa ya kuweza kuwafanya wachezaji waingie kwenye hali ya kuwa na hamu na mchezo. Lakini ukipoteza, maana yake hali inakuwa iko chini. Kwa hiyo ndio jukumu la benchi la ufundi, viongozi kuweza kuirudisha hali kwa wachezaji. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio jukumu la kwanza ambalo wanalo benchi la ufundi pamoja na viongozi, kuhakikisha kwamba wanakwenda kurudisha hali kwa haraka ili wachezaji waweze kuingia mchezaji na kujua kwamba hii ni mechi ya tofauti, ni mechi ambayo inakwenda kutengeneza historia tofauti. Yanga anawania ubingwa wa ligi ya soka Tanzania bara ambao amechukua takriban mara 27 mara 28 kama sikosei, lakini hajawahi kuingia hatua ya nusu finali ya kombe lolote, iwe ni klabu bingwa au kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo tofauti, kwamba ubingwa wa ligi ushachukua, una historia. Je, kwenye kombe la shirikisho ushafika nusu finali, hujawahi kufika. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanasahau yaliyopita, lakini pia wanakwenda kujiandaa na kutengeneza mazingira ambayo yatawafanya waweze kuwa na hamu ya matokeo, kwa sababu ni mechi mbili tu, ni dakika 180 ndio zitakwenda kuamua hatima yao, kama wanakwenda kuvunja historia na kuwa ni timu ya kwanza kuingia nusu finali katika michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo nafikiri hiko ni kitu ambacho tutakwenda kwenda kuona baada ya ile ambayo imeenda kutokea katika siku ya Jumamosi.
Sasa ambacho kinafuata, tunataka utuambie kitu kimoja Dominic Salamba. Umezungumza uzuri kwamba Yanga wanatafuta tu boost ya kuweka historia ya kwenda hatua ya robo nusu fainali kwa mara yao ya kwanza toka kuanzishwa kwao mwaka 1935. Inazungumzwa hii ni mechi ya saizi ya Yanga. Kwako Rivers United ni mshindani wa daraja gani wakati huu ambao wanakutana na Yanga hii ya sasa?
Kiukweli ni kweli ni mechi ambayo kama Yanga watapoteza Wanastahili kulaumiwa. Naomba unielewe. Yaani kama Yanga ataweza kuondoshwa na Rivers United, maana yake wanastahili kulaumiwa. Tunastahili kuanza kufanya analysis kuweza kujua kwa nini. Tunastahili kuanza kuwatupia lawama kwa sababu naomba unielewe hapo, Simba akiondoshwa na Wydad Casablanca, tutawaambia tu waendelee kujipanga kwa wakati mwingine kwa sababu ya level zilizopo. Lakini kama Yanga akiondoshwa na Rivers United, tuna haki ya kuanza kuwahoji na kuwalaumu. Kwa nini? Kwa sababu Rivers sio timu kubwa. Rivers ni timu ndogo kwa Yanga, kwa maana historia, hata kushiriki kwenye michuano hii ya Afrika mara kwa mara, lakini hata ukubwa wa klabu, ukizungumzia ukubwa wa mashabiki, bado Yanga wako juu. Ukiangalia hata aina ya vikosi, Yanga kwenye kundi amaliza nafasi ya kwanza, Rivers nafasi ya pili, unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona huo uwiano. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ya saizi yao kweli, ambayo wanatakiwa au wanawajibika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na kama kuna kipindi ambacho wanapita kwenye njia nzuri, basi ni kipindi hiki. Sio rahisi mara zote au mara kwa mara kukutana na mechi ya robo finali ya namna hii ambayo Yanga wanakutana nayo. Unaweza ukaona ASEC Mimosas anakutana na nani, unaweza ukaona Galaxy wale wakutana na nani, unaweza ukaona tu zimekaaje hapo. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa timu ambazo zimepata ahueni, zimepata washindani ambao wanawezana ni mechi ya Yanga dhidi ya Rivers United. Kwa Yanga ana nafasi kubwa na nina hope pia hata kwenye zile points za wale wenzetu Yanga atapata point ndogo, kwa sababu Yanga ana timu nzuri, ana historia nzuri katika hii michuano, katika safari hii ana uwiano mzuri kuanzia wa magoli mpaka wa alama mpaka kwenye kuingia robo finali kuliko Rivers United, na ndio maana anakwenda kuanzia ugenini aje kumalizia nyumbani, kwa sababu ni mechi ambayo they supposed to win.
Yanga wanaingia katika